Watazamaji wa KTV TZ Online, karibu katika kipindi cha Fahari Yetu, kipindi kipi ambacho kinaangazia ujuzi na maarifa wa watu mbalimbali visiwani Zanzibar na Tanzania kiujumla. Kwa kuanza sehemu hii ya Fahari Yetu leo hii tumefanikiwa kuzungumza na ustadhi ambaye amefanikiwa kuvumbua mashine ya kufua umeme kwa elimu ya Qur'an tukufu.
Nilikuja hapa Zanzibar mwaka 1998 ingia katika darasa za msikitini.
Ustadhi huyu kwa jina Ali Mahamudu, mzaliwa kisiwani Pemba, ambaye aliishia darasa la tatu katika elimu ya msingi, baadaye mwaka 1998 akaja kuishi Unguja. KTV TZ Online kwanza ilitaka kujua namna gani alifanikiwa katika harakati zake za kuunda mtambo wa kufua umeme kwa njia ya Qur'an tukufu.
Ndani ya Qur'ani kuna vitu muhimu ambavyo bado hatujavitumia ipasavyo. Sasa mimi tulivyofika katika sababu nuzuli za aya ya 9 katika sura ya 18, lakini vile vile na aya kadhaa zilizomo katika Qur'ani. Kwa hiyo sasa pale sasa ndio nikachukua juhudi ya kudadisi zaidi, ilikuwa inahusiana na sababu nuzuli za Mayahudi. Baada ya kutangaza utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walitofautiana. Kwa hiyo Makuraishi wakawapeleka watu watatu Madina kwenda kuuliza utume wa huyu bwana. Baada ya kupata yale majibu, wao wakafanyia kazi kama alivyosema, man amila bima alima warathahu Allahu ma lam ya'lam. Yoyote yule aliyojifundisha jambo kisha akalifanyia kazi, basi Mwenyezi Mungu humpa elimu nyingine ya ziada aliyokuwa haijui. Sasa mimi nikachukua mafunzo kuanzia aya 92 mpaka 96. Katika aya 92 Mwenyezi Mungu anatuambia thumma atba'a sababa, kisha akaifuata njia au akazifuata sababu. Kwa hiyo na sisi tulizifuata njia pia tukazifuata sababu, kwa sababu sababu ni kuwa ulizimika umeme hapa Zanzibar kwa muda wa miezi mitatu. Kwa hiyo na sisi tukaona kuwa ipo haja sasa kuingia katika kufanya utafiti ili tuone na sisi tunaweza tukaisaidiaje jamii. Sasa thumma atba'a sababa hatta idha balagha baina saddaini wajada min dunihima qauma la yakaduna qawla. Baada ya kufuata zile sababu, yule Dhulkarnaini aliwakuta watu ambao kwa tabu sana wanaweza kufahamu maneno wanaoambiwa, ambaye huyu ndiye baba wa mainjinia. Sasa huyu bwana baada ya kuwafika pale, baada ya kuwaeleza walimuelewa. Sasa na mimi baada ya kuwa nimelipata hili wazo, Mwenyezi Mungu aliniwezesha kubuni michoro. Baada ya michoro nikatengeneza sampuli, baada ya sampuli sasa nikaingia katika kuunda hii mashine. Lakini nilienda katika taasisi zinazohusika ili niweze kuwezeshwa kama ilivyo katika aya 95 katika hiyo sura hiyo. Kwa sababu huyu bwana alisema mama kani fihi rabbi, yale alionipa mie Mwenyezi Mungu Mola wangu khairu ni bora msinilipe, lakini aliwaambia fa'inuni biquwa, nisaidieni nguvu, aj'al bainakum wa bainahum radma, ili nifanye baina yenu na baina yao ngome madhubuti. Sasa katika aya hii ya 96 ambayo hasa ndio kiini cha maelezo yetu, inasema atuni zubar alhadidi, nileteeni vipande vya chuma. Kumbe injini yoyote ni vipande vipande vya chuma, ikawa ya gari, ikawa ya ndege, ikawa ya meli, lakini hata ile meli lenyewe pia ni vipande vipande vya chuma. Lakini hata idha sawa baina sadafaini, mpaka itakapokuwa sawa baina kuta mbili. Uchache wa mazungumzo, bolti ikiwa milimita 13, bolti ikiwa milimita 13 na nati yake itakuwa kipande cha pili, nayo itakuwa vile vile meno yake milimita ile ile 13. Ikiwa 14 haifungi, ikiwa 15 haifungi. Lakini akasema hata idha sawa baina sadafaini, mpaka itakapokuwa sawa baina kuta mbili. Kwa hiyo cylinder sleeve hata idha sawa, lakini na piston kipande cha pili itakuwa hata idha sawa baina sadafaini. Qala anfukhu, akasema pulizeni moto. Upulizo ni upepo wa kihunzi. Upepo wa kihunzi ni ule kama wale watu wa mayugwani wanaotengeneza misumari ya majahazi, lakini hata kufua vito vya fedha na dhahabu na sehemu nyingine nyingine. Kwa hiyo hata idha sawa baina sadafaini, qala anfukhu hata idha ja'alahu naran, mpaka chuma kilipokuwa kama moto. Kwa hiyo mfumo ule ule wa infukhu maana wa hivi ndio uliochukuliwa ukapelekwa katika ma crankshaft na macylinder block ya magari yote duniani. Nidhamu hii ishawekwa tayari na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake. Qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran, mpaka chuma kilipokuwa kama moto. Moto umeelezwa kwa nakira, maanake mpaka wa umeme pia nao moto. Mwisho akasema atuni ufirigh alayhi kitra, nileteeni ninyunyize juu yake ute wa shaba. Ute wa shaba ni kopa waya zilizomo katika circuit diagram za simu, kompyuta, radio, moto, autoneta, lakini na vifaa mbalimbali. Kwa hiyo sasa baada ya kulichukua hili wazo, kwa hiyo nikawapelekea watu, akanambia kwanza fanya tuone. Nikaambia utaratibu uliomo ndani ya Qur'ani unatakiwa wewe usaidiwe. Kwa hiyo sasa kwa kuwa mimi sijapata msaada siwezi kukifanya. Kwa hiyo ndo nikapita kwa jamii, watu wa kawaida wakanisaidia. Kwa hiyo hili hasa ndio sehemu ya wazo nilipokuwa nimelichukua, sehemu kubwa katika Qur'ani.
Watazamaji wa KTV TZ Online kupitia Fahari Yetu, huyu ni mmoja kati ya watafiti wa mtambo wa kufua umeme kama ulivyosikia hapo akinukuu aya mbalimbali za Qur'ani. Katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali, usisahau kufuatilia moja kati ya vipindi Fahari Yetu katika kutafuta maarifa mbalimbali namna gani kujikwamua na hali ya kiuchumi. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa nyingi kupitia channel yetu ya KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.